Watoto mbona mna balaa kubwa hivyo? Kwa hiyo mnachangia na bosi wako.
Mama, sijui kuwa bosi anatembea na Shuu. Wewe sasa mama, tunafanyaje?
Kaa mbali na Shuu. Yule sio mwanamke, ni shetani. Haya anayopitia bosi wako, chanzo kikubwa ni Shuu.
Kwa hiyo Shuu ndo chanzo.
Kaa mbali na Shuu. Shuu anamtaka bosi wako, bosi hamtaki Shuu. Ndio maana anamfanyia vituko vya namna hiyo.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Ila mama, nampenda sana Shuu na sijajua kuwa anatokaga na bosi.
Litakukuta kama lililomkuta bosi wako.
Sawa mama, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo mama, vipi kuhusu hizo kafara?
Ndio maana nimekuita unisaidie, na sio hizo tu. Kazi yako si unamjua?
Ndiyo mama.
Na yeye humu ndani ananuka mpaka tumejua na mjumbe. Haya makafara yake nayo nimeambiwa nitafute chozi la kenge mweupe, nitafute machozi ya ngamia, nitafute jasho la mamba. Mimi nimeshachoka na haya matatizo ya hii nyumba.
Mama, kuhusu hilo jasho la mamba tutalitoa wapi? Na hivi mama, toka ukue, ushawahi kumuona mamba anatoka jasho mama? Huyu mganga ni wa kweli au anatafuta hela tu?
Hamna baba, ni wa kweli mbona?
Sasa mama, ndo tuende baharini tukachukua hilo jasho la mamba. Haya nao au sisimizi 200 tunatoa wapi?
Wewe niache mzee, mimi nimechoka.
Mama, kama ni vipi tumuue shangazi, bora tumtoe kafara, bosi apone.
We chuga. Hivi akili zako ziko sawa? Yaani mimi nimekuita hapo unisaidie, leo unasema eti tumtoe shangazi kafara.
Mama, mtaani kuna jua kali mama. Je, bosi akifa mimi nitabaki na nani? Nitakuwa napatia hela wapi? Ni mara 10 shangazi akatangulia kwa sababu hata umri wake tayari ushaenda.
Wewe kiwa wewe. Mungu wangu, ni nini hicho unaongea?
Mama, kwani wewe mpendi mwanao?
Nampenda lakini sio kwa kumuua shangazi.
Shangazi si unasema ananuka.
Acha afe mwenyewe kwa kudura za Mwenyezi Mungu, lakini sio muue.
Sasa bora tumuue bosi apone. Mama, mtaani kuna jua kali. Naogopa sana kuja kusikia Kapipi kafa.
Hapana mwanangu, usiongee kitu cha namna hiyo. Tumuombe Mungu na Mungu atatusaidia. Sio kwa ajili ya kutumia kafara la binadamu.
Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Laana, laana ya mama.
Angel! Angel!
Abe baba, nakuja.
Mwanangu Angel.
Abe baba.
Nipata habari kutoka mama Kapipi. Message, sawa? Kwamba kule kuna mgonjwa kakaako.
Baba, mbona taarifa za kaka kuumwa imekuwa ghafla?
Sawa? Nataka nikutume uende kwa Kapipi kule. Nitakuwa niende mimi, lakini nimeshindwa kwa sababu shughuli yangu za kazi. Nenda wewe utanipatia majibu.
Sawa baba, naenda kwa kaka. Nirudi lini?
Mwanangu, nakutuma. Wewe ni barua. Uniletee taarifa za mwanangu anaumwa nini? Hatakuhamia mwanangu.
Hapana baba, nilikuwa nauliza tu.
Shangazi,
Na
unaendeleaje baba?
afadhali ya jana kuliko ya leo.
Pole sana baba yangu, utapona tu.
Shangazi, hakuna mzizi wote ninaofahamu muweze kunisaidia, maana naumia, natamani kuona, natamani kutembea kama nilivyokuwa natembea mwanzo, natamani na mimi nikajiogeshe, natamani na mwenyewe nikajilishe, hata kujinunulia maji ya kunywa au soda, lakini nashindwa. Natamani na mwenyewe niendeshe gari langu. Naomba kama kutakuwa na chochote unachokifahamu uweze kunisaidia shangazi, nirudi kwenye afya yangu ya zamani.
Hata kama najua mwanangu, tatizo huku ni mjini, hakuna mapoli. Ungekuwa ni Utete, dawa ni rahisi kupata, ila huku mapoli hakuna mwanangu. Si tunafanyaje?
Basi shangazi, zidi kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, maana huku niliko pananiumiza sana.
Usijali baba, tazidi kukuombea Mungu ili ukae sawa.
Sijui mchana, usiku, asubuhi, muda wote niko kwenye giza, ni sawa nimezikwa kaburini. Kwani shangazi, we kule kunuka ushapona?
Ah, baba yangu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kweli Mungu asifiwe. Huenda na mwenyewe nitapona shangazi.
Ndiyo baba yangu, wala usijali.
Mke wangu mchokozi au Husna, hakuna aliyeniulizia yoyote.
Baba, sijawahi kusikia hata salamu ya mchokozi wala ya Husna.
Basi mwambie mama ampigie Husna simu aweze kuja kuniuguza. Kuna vingi navikosa huko chumbani, ikiwemo usafi.
Sawa baba yangu, wala usijali, nitaongea naye.
Na mwambie kama ukibahatika kuongea naye, kuto kunizalia mtoto isiwe sababu ya yeye kunikimbia. Maana nampenda hata sipokuwa na mtoto, nampenda hivyo hivyo, kwa sababu nilipokuwa nampenda Husna hakuwa na mtoto. Mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutajaliwa tu siku Mungu akitaka. Mwambieni aje aniuguze, naumia.
Dora, njoo hapa.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za kwako.
Nzuri.
Kuna mwanamke anaitwa Shu. Je, unamfahamu?
Ndiyo.
Naomba unipeleke kwake.
Hapana, mimi siwezi kwenda kwake kwa sababu tushagombana.
Hilo sio ombi, ni amri. Nyenyuka tuondoke.
Karibuni. Dola, naongea na wewe. Karibu. Ulinisamee maana naona umekuja.
We ndo unaitwa Shu?
Ndiyo.
Natumaini umeshamfahamu Kapipi. Sisi natumaini tunalingana. Hapo ulipo ndipo na mimi nilipo. Na uzuri wa mwanamke unajionyesha, ni shepu, sura, pia hata matendo yake. Ndo kinachomshawishi mwanaume kumpenda. Je, wewe una kasoro gani mpaka kutumia uchawi kumpata mwanaume?
Mi nikajua mmetoka huko mna jambo la maana. Yaani umetoka huko kote umekuja hapa kunipigia kelele. Hicho ndio kilichokuleta hapa. Ulichokiongea nimekisikia na nimekielewa. Naomba muondoke.
Kivyo vyote, kwa lolote, lazima ujibu maswali yangu.
Dola, kuniletea watu wa ajabu nyumbani kwangu. Koma. Ipo siku nitafanya kitu kibaya zaidi nilichomfanya Kapipi.
Unasemaje wewe?
Sirudi mara mbili, nahisi umenisikia.
Umesemaje wewe?
Moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sio
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja, jipatie nakala original na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.